Nimekuwa nikitoa formula nyingi za namna ya kutibu changamoto ya miguu kuwaka moto, changamoto ya ganzi, changamoto ya miguu kuvimba, changamoto ya maumivu ya miguu. Na formula nyingi zimekuwa zikifanya kazi. Sasa leo nataka nikupe hii formula simple ambayo unaweza ukaiandaa wewe ukiwa nyumbani kwako. Formula hii kama wewe una hizo changamoto unatakiwa kuwa na vitu muhimu vitatu. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe na vitunguu maji. Kitu cha pili unatakiwa kuwa na vitunguu swaumu. Kitu cha tatu unatakiwa kuwa na limau. Vitunguu maji, vitunguu swaumu pamoja na limau. Sasa hivi vitu unatakiwa kuvisaga, ila usivisage vikawa juisi kabisa yani. Unatakiwa au unaweza nikatumia Kiswahili hiki kwamba uvikatekate katika vipande vidogo vidogo, halafu weka kwenye maji vilowane, yani uvilowanishe kwenye maji. Unaweza ukaviloweka hata kwa muda tu wa dakika 10, 15, alafu ikishakuwa na ule umajimaji, ule unyevunyevu wake, unatafuta vitunguu, yani unatengeneza vya kutosha, unavalisha kwenye huo mguu ambao una hiyo changamoto. Kwa mfano hivyo vitunguu unachanganya na limau, unachanganya na nini, ni kama unafunika, unavifungashia kwenye huo mguu ambao una hiyo changamoto. Yani kwa mfano kama wale wanao pataga shida ya mguu kuvunjika au mikono kuvunjika, wakiendaga hospitali huwa wanavalishwa muogo. Kwa hiyo sasa na wewe unafanya namna ile ile kama ambavyo wale wanavyovalishwa muogo, na wewe sasa hiyo content niliyokuambia unazungusha katika mguu wako, afu unatafuta kitambaa safi au kitambaa safi au mfuko, unavalisha kwenye huo mguu, kwenye maeneo yote ambayo yanapata changamoto. Hata kama maumivu unayasikia mpaka kwenye magoti, unaweza ukafungasha pale kwenye goti. Alafu kishafungasha unalala na hiyo kitu. Yani unafungasha usiku unapoenda kulala, unalala nayo mpaka asubuhi. Asubuhi ukiamka unatoa. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7, kwanza ndani ya siku ya tatu utaanza kuona mabadiliko makubwa. Changamoto zote hizo zote zitaisha kabisa. Changamoto ya kuwaka miguu kuwaka moto, changamoto ya ganzi, changamoto ya miguu kuvimba, kujaa maji itaisha. Fanyia kazi hiyo formula, itakusaidia. By the way, ofisini kwangu sisi tunafanya hii kitu, ukija tu tunakufanyia kitaalamu zaidi, lakini hapo wewe unaweza ukaandaa mwenyewe na ukalifanikisha hilo zoezi. Asante, karibuni sana.